Later on sasa nikasikia ngala ati ameolewa.
After mmepatana KICC mlianza kudate, baadaye ukagundua alikuwa ameolewa na hakuwa amekwambia.
Exactly. Hakuwa amenishow. Sasa mimi niko like, hey, mbona kunichapia? Sasa
Ni ulimwambia, mbona huku niambia umeolewa? June mwenyewe alikuambia aje?
Aliniambia ati sijui nini, bado ati sijui ati anakumbuka relationship ya kitambo, ati mimi ni first love wake.
Akakwambia muendelee kulala naye despite ya kuwa married.
Exactly. Eh. Yeye mwenyewe alikuwa ametoa kama mara tatu, alitoa mimba yangu kama tatu.
We are talking about my husband and my house help sleeping together in my house behind my back.
Ulishindwa kumpea mtoto kijana, nimempea.
Ukiangalia wewe uliniacha hapa, angalia. See what, angalia. See, angalia.
Mpaka unamshika. Mnanikasirisha. Nini ni mbaya na nyinyi wawili?
Unaona hata mamake ananijua, nimeenda hadi kwao.
What's up my people, ni Oscario TV hapa. And before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze, my people maze, na tashukuru sana for your support as usual maze, we never take it for granted. So umeona daktari alikuwa amepea baba ya June kiboko kidogo, though June alikuwa ndio anasema babake apewe kiboko, but pia at the same time pia ni kama yuko wapi babake anapewa kiboko. Unaelewa relationship ya baba na mtoto inakuanga forever connection mazee. So ilikuwa hivyo but nilikuwa nataka tuende kila mtu ende twenzetu, lakini Mr. Steve hapa akaniambia kuna mgeni hapa amekuja, ni kama anajuana na June, kuna vitu fulani fulani alikuwa anafanya na June, na unajua as much as ndio maybe inaweza kuwa ni ukweli ama ni uongo, lazima nisikize, sababu si unajua Steve ananiambia, oh, Oscario unasemanga oh mara oh sijui nini nini, lakini si ulisema kila mtu lazima asikike. So jamaa tutamsikia tujue ni nani kwa June, hiki si namhusu vipi na anataka aje in the long term aje. So ndio tujue mambo itakuaje, tutujue next steps tunachukua itakuaje. Ukoaje mister?
Niko fiti.
Maisha inakupelekaje?
Nataka tu fiti.
So pia Mr. Peter amekuja hapa sababu amekuwa missing kidogo sababu ya mradi za mjengo mjengo hivi, si ati maisha iko sawa, lakini ile mess yenye Dora alikuwa amemwacha bado anang'ang'ana na kulisha watoto watatu si mchezo. So angemake kukuja once in a while, but leo amekuja juu alikuwa amesema lazima apate haki yake kutoka kwa Dora. So ukoaje Mr. Peter?
Mimi niko poa. Nashukuru Mungu.
So Mr. Unaitwaje man?
Naitwa Evanso.
Unajua jamaa Steve?
Yeah, namjua. Well, tume have some conversation and alinitafuta tukaongea. So ndio maana ako hapa leo. Yeah, sa leo amekuja kusema ni kwa nini amekuja. Yeah.
Bro, umekuja kwa hii mkongamano ukakubali urekodiwe, kumaanisha unajua mambo yako itakuwa hapo hapo worldwide, itakuwa hapo online eh? Bro, wewe kesi inakuhusuaje? Na unajua huyu June, mama June kivipi?
Sawa, nika historia kidogo, tena nikapeane.
Kwa majina unaitwaje kwanza?
Kwa majina naitwa Evans.
Tuambie tu umekuaje na hii kesi inakuhusuaje? Juu kila mtu lazima asikike.
Ndio maana niko hapa, nika historia. Mi June tulijuana naye after high school. Tukaanza kudate nini nini. Tukameet hadi madhe yake, but sasa ile tu harakati za kudate date akapatanga ball. But mama yake, sababu nilikuwa financially unstable. Mama yake hangekubali, so akatoa mimba kama ya kwanza, ya pili, ya tatu, zikafika hadi nne.
Hiyo time kwa mna date na June akiwa high school.
After high school sasa.
Alafu after hapo nini kafanyika bro?
Mi nikapatanga job, nikaingia tao kidogo kidogo, tukapatana naye pale hivyo KICC. Ikawa ka period kidogo like 2 years hivi tumeachana, mi nimeenda job.
KICC sasa mkapatana hapo.
Tukapatana naye KICC. So tukaliconnect, tukaanza kumingle, bado tukarudi kwa ile relationship yetu sababu tulikuwa pamoja.
So venye mlipatana KICC, ulianza kureconnect na yeye hiyo time sasa after maybe 2 to 3 years hapo, after mmekawia mjaonana, mkapatana coincidentally KICC. So far mlishaipatana huyu jamaa KICC before nikuja kwako?
Yeah, true.
Alafu after mpapatana KICC,
Tukaanza tukaliconnect, tukaanza kumingle, tukaanza tena tukarudi na relationship yetu, tukaanza kudate.
After me break up 2 years later mkaanza kudate tena. Alafu
Later on sasa nikasikia ngala ati ameolewa. Niko like nikamza, dada huko umeniambia, mimi nidhani bado tuko single.
So after mmepatana KICC mlianza kudate, baadaye ukagundua alikuwa ameolewa na hakuwa amekwambia.
Exactly, hakuwa amenishow. Sasa mimi niko like, hey, mbona kunichapia? Sasa unaona, so Mambo hapa kimeumana ndugu yangu. Hakuwa ameniambia, ni mimi sasa mimi nikafyum, nikamleta juu nikamwambia wewe si ungeniambia tu story ya uli get married kitu kaa hiyo.
Akakwambiaje?
Akaniambia sijui nini, akanipea story mingi tu.
Sasa hapo ndio mkaachana sasa kabisa ama?
Hapa tukaachana nini nini. But before tuachane, hiyo after kuliconnect bado alipatanga ball. Alipatanga ball.
After bado amekwambia ameolewa, mkaendelea kulala pamoja akapata mimba.
Akapata ball. Hiyo story mimi nikaondokea kabisa. Mamake akaingilia, mimi nikaondokea, nikamwambia niachane na bibi yenyewe na mimi pia nikaachana na bibi yenyewe. Bibi yenyewe.
So wewe venye ulimwambia mbona huku niambia umeolewa? Junne mwenyewe alikuambia aje?
Aliniambia ati sijui nini, bado ati sijui ati anakumbuka relationship ya kitambo, ati mimi ni first love wake, vitu kaa hizo.
So akakwambia muendelee kulala naye despite ya kuwa married.
Exactly.
So Steve, hiyo watu ulikuwa unajua?
Yeah, tulipatana vile time tumepatana naye kwa hiyo mkahawa, like amenipeleka through everything yenye imekuwa ikihappen. Unaona vile vitu zime from vile tu amekwambia kutoka way back huko after high school venye kumeenda nini hivyo mpaka nimekuja nimeshangaa hadi kuna mtoto alipatikana yenye anasema ni wake. Unaona, in this case hata mimi nashangaa sasa. Unaona, all along mimi nimekuwa nikiwa painted the bad guy hapa, nimekuwa nimenipaint bad image huku nje. Saa hii kumbe pia Junne pia alikuwa na vitu zake zenye zilikuwa zinafanyika behind my back bila mimi kujua. Juu hiyo time yote mimi sijajua, mimi nikuja kujua msee recently. Unaona, ndio tumekuja tumehave hii conversation, tumeongea. So nikaona haina haja nikae sasa like ni kama I'm the only bad guy hapa, na mimi sahii image yangu iko imeshaharibika huku nje. Nikaona huyu msee akuja hapa at least mbivu na mbichi ijulikane. Unaona, juu mimi hapa nimekuwa nikionekana mimi ndio mbaya kabisa. Unaona, kumbe Junne pia alikuwa na vitu zake.
So madhe, time huu umepata na huyu kijana pia umekuwa, si ndio? Na unaamini Kenya alikuwa anawaambia ama?
Naweza amini maana Junne mwenyewe kutoka hapo awali, si niliwaambiaga Junne hakuwa anapatikanaga kwake, ndio akafanya hata hiyo familia yake ikaingililiwa na watu kutoka nje. Junne inaweza kuwa ni ukweli venye unaona juu masaa yenye Junne hata alikuwa anakuja kwa nyumba kwake kwa mama yake, hiyo ni late kabisa usiku. Mi naona inaweza kuwa iko hivyo.
And to add on that, unaona vile hata mama anasema Junne most of the time ulikuwa unapata akikuja akitoka, tuseme tu hizo ndio zile siku nilikuwa na meet Junne, alikuwa anakuja ako like, yani huwezi mwambia kitu, ako very high, amekasirika, ako na mood swing. Unaona hiyo time nimeachwa kwa mikono ya Dora. Unaona? Literally nimeachwa kwa mikono ya Dora. Angefanya kitu yote, any wifely thing angefanya. Unaona? So hiyo time ndio na like if I'm to connect my dots, hiyo time ndio alikuwa na meet. Most of the time hiyo time ndio alikuwa na meet.
Madhe, nikuulize, unajua huyu kijana?
Mi namjua vizuri sana.
Unamjua kama nani?
Huyu alikuwa first love wa Junne ex wake.
Alafu nini ikaenda juu anasema mara story na mimba, mara ungemkubali juu alikuwa financially unstable.
Mimi hata nili expect yeye ndiye ataoa msichana wangu. Cause kikwetu hata mwenye alikuja akaoa Junne, si kumaanisha ati alikuwa na pesa. So kwetu hatukuwa tunaangalia kijana mwenye ako na pesa. Me I was looking mwenye mtoto wangu amependa. But ikakuwa Junne wakakosana. Kuuliza Junne walikosania nini, when Junne introduced me to Steve, ikakuwa huyu alipatikana na msichana akihanya. So of course singekubali mtoto wangu arudi kwake. But hiyo story ya kusema Junne alipata mimba zikatolewa, hakuna story kama hiyo. Hiyo ni uongo tu.
Let's hear from the horse's mouth, eh? Do you know this guy? Eh? Vizuri.
I know him. He's my ex.
What happened? Story yenyu ni gani?
From back then after high school. Mimi hata nimemshangaa sana. Wewe nishai kutolea mimba wewe? Nishaitoa mimba yako? Nyoko nyoko ati nishaitoa mimba. Si. Mi Oscar, huyu mtu tulidate for close to 2 years. And then this one time nimemwambia nimeenda safari but I come back unannounced. The first venye nilifungua mlango hivi, the first thing I found na macho yangu, my two naked eyes, ni yeye Kigonyi na msichana rafiki yangu wakikulana kwa kiti yangu. Nikaenda nikaelezea madhe hiyo situation, madhe akaniambia hapo sasa hiyo si ni cheating, leave that guy.
So hiyo time mlikuwa tu kwa relationship, no marriage, eh?
Tulikuwa kwa relationship come we stay. Tulikuwa kwa a relationship, we are trying to see if we could work and all that. Mi sijawahi toa mimba.
We, usikuje hapa kusema vitu hujui.
Unaona Oscar, unaona huyu sasa, unaona like huyu anasema hajawahi toa mimba.
Wewe
Tukianza hii story, unakumbuka after tumepata mtoto wetu wa kwanza, unaona amekuwa na series of mimba kutoka toka.
So does that mean hiyo inamaanisha mimba inatoka?
So like inamaanisha, unaona inamaanisha a while back, ngoja ni mimi naongea.
Wewe nyamaza, inamaanisha mimba zangu zinatoka ati juu ya miscarriage.
Unaona a while back yeye ndio alikuwa anazitoa, unaona?
Chief, cheki huyu mwenda
Deliberate yeye ndio alikuwa anazitoa. So saa hii hiyo time venye tumekuja hiyo shida ikakuja ikaanza tena kurioka.
How sure are you nilikuwa natoa mimba?
Oscar.
Alianza kutoa mimba hizo enzi. How sure are you?
Huyu jamaa mimi naona ni kama ametumwa. Huyu Evans, huyu ni kama ametumwa.
Si ndio, si ni kutumwa.
Bro, umetumwa?
Ati kutoa mimba.
Ah, sijatumwa na mtu, naongea ukweli. Sasa tena najua.
Ongea tu ukweli.
Uko na evidence nishaitoa mimba yako?
Kutoa like
Uko na evidence nishaitoa mimba yako? Wewe uko na evidence nishaitoa mimba yake ama tu ni kuambiwa unasikia?
mimi nasema mimi
Wewe ndio uliniambia umetoa mimba.
according to venye vitu zinaenda, huwezi kuwa okay. Amekuwa na over, tukiwa na yeye after mtoto wetu wa kwanza, amekuwa na over 3 miscarriages, ndio?
So does that mean inakuja juu ya kutoa mimba? Can you just reason like an adult?
Unapata maybe unaona past yake ni kuna kitu alikuwa amefanya vibaya na maybe na hii uterus whatever. Unaona? So unapata
Steve, unajua saa zingine nakuangalianga hivi naona una akili wewe.
A sense, hana
Akili aje na ameoa
Eh?
akili.
Naona una
hapana.
msichana wako? Akili aje sasa unapimaga hiyo
akili wewe.
Mimi
akili aje?
Mtoto mwenye hata anaongelelewa anaambiwa ni wewe anakufanana wewe.
Kuna vile hata naona.
Sasa unanyamaza nini na huyu mtoto msichana hata anakaa wewe mama ya Steve?
kama walikuwa kama
Kuna vile naona kijana huyu mtoto anaweza kuwa wako. Wenye ukweli nao unaongea. Kuna venye anaonekana.
Na sasa bro, hiyo time yote umekuwa ukipotea, nini imefanyika katikati ukaamua sasa unakuja unasema hiyo time? Na hiyo time unasema ulikuwa unalala na huyu June, ulikuwa unajua kuna Steve, mbona sasa tena ndio unaamua sasa kuweka mlango wazi, vitu wazi after vitu zinachemkia huyu Steve?
Ni kitu kwanza mimi niliona online. So niko like, hey, huyu ni mwanaume mwenzangu jo anapelekwa siaka aje hapa. Si June mimi namjua for long. Nikatafuta huyu mzee nikaja nikamwambia, nikamkalisha chini tukaenda kunywa chai pale. Kwa hoteli tukabonga, nikamwambia venye iko. Pia ngoli simlalie peke yake.
Gonga za macho.
Nilimwokolea tu kama mwanaume.
Huyu mimi naona ni kama amepewa pesa akuja haribu hii boma.
Wewe ukapewa pesa na Steve ukuje uchafue.
ona, unasikia vizuri this guy, unaona unasikia vizuri they
Aseme tu
Buda mimi sijalipwa.
met KICC ndio walikuja tena wakapatana.
Sasa wewe umeenda ukatafuta, mumetafutana.
Wacha
Can you shut up?
Kwani sababu ni ex wake iliandikwa hawatawahi patana mahali.
nikwambie, unajua acha nikwambie, a relationship yako na mto ex wako inaweza kuwa reignited anytime.
They will never collide juu yeye ni ex.
Juu hakuna kitu mpya hapo. So hata kama I'm not surprised.
Kwa watu kama wewe wenye hawana adabu, kwa watu kama wewe.
I'm not surprised. Me I'm not surprised kwamba hata huyo mtoto anaweza kuwa si wangu juu anything can happen with ex.
Si wako na anakufanana.
Huu ni mtoto wa wapi huyu? Huyu ni mwanaume mgani huyu?
Si wako na anakufanana.
Mtoto anakufanana ndio unasema si wako.
Unasema si wako.
kufanana huku. Kuna vile ukiangalia huyu mtoto uso tu vizuri, kuna vile.
Sasa nyinyi watu watatu niwaulize. Mumeenda mkatafutana huko ati juu sasa jina ya Steve ni mbaya huko kwa Madhe.
Imagine sisi hatuwezi tafutana kama nyinyi venye mnatafutaga wachawi mkiwaleta hapa.
Madhe.
Wacha nikwambie,
Madhe, hii
Hakuna kitu
unaona
energy unatumia hapa kupigana na June.
kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Si utumie hiyo energy ku advise huyu mtoto wako juu kichwa yake haina kitu.
Wewe mama, unaona unatusi kijana mwenye ameoa msichana wako.
Amerukwa na wazimu, amekuwa mwenda wazimu. Na sijamaliza kuongea, hamta ni interrupt.
Eti
Si
Ai, ana
akili aje. Na hiyo
tumewapatia time yenu ya kuongea
hata
akili yako mlipima.
nyinyi.
nashangaa mtoto wangu aliona nini
The three
Ulipima pia
kwako?
musketeers.
hiyo akili.
Three musketeers.
Wewe ulikuwa umeona nini kwa huyu?
Tumewapatia time ya kuongea, kwa hivyo mnyamaze, it is now my time to talk.
Hebu ongea na useme ukweli.
Nimewauliza wewe umeenda ukaona jina yako imeharibika kwa social media. Sasa because you want to clear your name, unaenda unatafuta Kigonyi, unamleta hapa adanganye nilimtolea mimba.
I'm not clearing,
My friend, I have never aborted.
I am not clearing my name. Unaona? I'm not clearing my name.
Nyamaza, I have never aborted.
Mi kitu nasema ni I'm not clearing. Maji ishazoleka, kila kitu ishaharibika.
Na nimekuambia unyamaze niongee.
I'm not trying to clear myself. I'm not even trying to prove that I'm innocent.
Nyamaza niongee. Wewe si umepatia time yako ya kuongea?
Unaona? Ndio nasema, hapana, ndio nasema, unaona?
Si umepatia time yako ya kuongea? Funga hiyo bakuli yako niongee.
Unaona vitu zenye ziko hapa ni
Nimekwambia sijawahi abort, sijawahi abort my friend, sijawahi abort.
Si mtu wako
Na hiyo mtoto yenye nilikubebea ni
mimi sikukuwa huko. Mimi sikukuwa.
Mtu wake mgani?
wako.
Mtu wako ni
Mtu wake mgani?
Mtu wangu nani?
Ndio nasema.
Uni
Mtu
ni
nini?
wake mgani?
Ulikuwa unamwambia.
huyu ni mtu wako.
Kwani mimi ndio, those are not my words.
Ai. Umeenda mumemlipa.
Tumlipe nini na ni mtu wake? Na ukweli unajua huyo
Those are not my words. Hiyo si maneno yangu.
Wewe umeamua kutafuta pesa na kuchafua jina ya
alikuwa ex wake. Unamlipa nini?
Mimi sijalipwa.
June wewe.
Yeye mwenyewe alikuwa ametoa kama mara tatu.
Unamlipa nini?
Alitoa mimba yangu kama tatu.
Kama angesema hajamjua
Huyu amelipwa huyu.
Oh, amelipa.
tungesema.
Kama tatu bana.
Unakaa hata aje hapa.
Yaani
Hakuna
Uliona maisha
Hata
kulipwa, ni mtu wake.
ikakukataa sasa
siwezi tamani kukubebea hiyo mimba.
Hata mimi sidhani
ukafikiria utakuja kutafuta pesa na kuchafua jina ya June.
Hey, my friend,
Hakuna kuchafua hapo, ni mtu
kama Junior anaweza kuwa na
you can
wake.
mtu kama huyu. Huyu amelipwa. Huyu amelipwa serious.
do more.
Hakuna cha kulipwa. Huyu ni
Steve umelipa huyu jamaa.
At least Steve
mtu wake.
Umelipa.
Unaona kitu hata inakaa funny, huyu anaongea
hakuna kitu kama hiyo.
Umepewa pesa ngapi?
hapa, huyu anaongea hapa na Baba June alichukua bibi yake.
Sijalipwa. Hata sina mimi si wa kulipwa.
Miara anashangaa. Eh?
Wenye wanalipaga wachawi.
Afai kuwa na sauti.
Hafai hata kuwa anaongea, hafai kuwa anaongea. Eh?
Kwa watoto wako wenye ulikuwa nao na Junne, ndio baba Junne amekuongeza mtoto na bado unaongea hapa.
Sasa unadhani utambring down?
Sasa wewe unaongea nini na huyo baba Junne mwenye unaongelelea amekugongea mama yako?
Unadhani utambring down? Amelala na mama yako.
Kuna kitu kama hii.
Unaongea nini? Kwa wanawake wote wenye umepita na wao, amepita na wao wote.
Unaona wachawi wenyu. Mnaona wachawi wenyu wenye
Ndio nakwambia wewe una tumie akili.
Afadhali mimi hao watoto watatu ni wangu, niko sure. Na wewe?
Mko sure?
Niko sure kabisa ni wangu. Na wewe?
Umeenda DNA?
Mimi niko sure.
Unaona mpaka wanakupeleka kwa
Waongea watu.
Steve, umefanya ujinga zako ukajua mpaka kujitetea, hata mtoto wako sasa utamprotect.
wachawi.
Like
Your blood utaiprotect sasa.
mimi according to mimi unaona vile Evans amesema hapa,
Utasema mtoto si wako.
Unajua mimi sielewi Steve anaongea nini.
ameelaborate kila kitu. Na vitu yenye huyu amesema huyu anakubaliana nazo.
Mimi niliwaambia.
Nimekuuliza how sure are you? How sure are you?
Hiyo time mimi sikukuwa hapo.
Ni sawa yeye ni ex wangu, but how sure are you nilitoa mimba?
Mimi hiyo time sikukuwa.
Na mbona una side na yeye kama haukuwa?
So but ni ule ulikuwa hapo.
Unafaa kukuwa neutral. You're supposed to be neutral.
Ni
Kama haukuwa mbona una side na yeye nilitoa mimba?
Mimi niliwaambia the first time mimi niliwaambia huyu Steve vitu anafanya ni kama anafanya vitu kama mwanamke.
Tumia hii.
Angalia vitu anafanya saa hii. Sasa mbona unataka kuharibia mwenzako jina wakati wewe mambo yako iko open?
Simwharibii, acha nikwambie, simwharibii.
Umemharibia, umemharibia.
That is what you're doing.
Mimi Evans alinitafuta after kuona saga yote.
Sijajua je alikutafuta ama ni wewe
Unaona?
Hakuna
ulimtafuta.
Unaona?
alikutafuta
Si nilishaikuonyesha.
Kwani wewe hukuwa na akili ujue ni pesa anatafuta na
wapi?
Pesa gani?
Eh.
wewe, na hii story yote ni pesa anatafuta.
Na unaona kama ni pesa, ona kama ni pesa angekuwa anatafuta nani hapa juu na angesema jui.
Wewe ni pesa umempea, nyamaza. Alijua.
Lakini these guys know each other very well. Kama ni pesa angekuwa anatafuta,
Ni kweli. Tunajuana.
Hiyo story yenu haitaingiana.
kama ni pesa anatafuta, kama ni pesa anatafuta, angekuwa anajuana. Unaona? Junne angesema hamjui kabisa. Hizo commit hawajui, hizo kila kitu yote angekuwa anajua.
Hatuwezi sema hatumjui juu
Unaona?
Mbona nikatae na ni ukweli?
tunamjua.
Mbona ni kweli?
Then pia hizo za kwa
Tunamjua.
Anatafuta wewe nitakurukia hapo na kofi moja ushangae kama
bado ni ukweli.
Huyu ndiye ako na ukweli wote wa hiyo familia.
nakuanga mwenda wazimu mimi. Ulikuwa hapo nikitoa mimba? Ulikuwa hapo nikitoa mimba?
Hey.
Ulikuwa hapo nikitoa mimba?
Wapo.
You are very quick to talk.
Unaona sahi, unaona?
Wewe midomo yenu tu inasonga hivi kama bata hivi tu.
Sisi hata hatujaijua umeaitoa mamimba.
Unaona? Unaona the funniest, unaona the funniest part ni hizi vitu zingekuwa
Mtu wako ndiye amesema. Tungejulia wapi?
Tuambie tu watu, ambia watu ukweli.
zimehappen huko side yangu, these guys will be very energetic, wanafurahi.
Ambia watu ukweli.
Wewe mjinga wewe, umelipwa pesa ngapi?
Juu sahii imehappen hiyo side yao, unaona vile wanaruka?
Achana kutusi watoto wa watu wajinga.
Wanaruka kuruka.
Jua watumie akili ya watoto wenu mmelea, watumie akili.
So Mr. Steve, nikuulize. Wewe ndio ulienda ukapatana na huyu Mr. Evans mkaongea, si ndio? Ukamleta hapa. End game yako ni gani wewe kuleta Evans hapa sema hizo story zote?
Chafulia.
What do you want to gain from that?
Unaona?
What do you actually want to gain?
Oscario? Unaona Evans alinitafuta, si ndio?
Yes.
Mimi
Tumeshasikia ulitafutwa. Si utuambie unataka kugain nini?
nikaongea,
Utashinda umetuambia Evans alikutafuta, Evans alikutafuta.
Wacha tulia, ongee.
unaona?
Hatutaki kusikia alikutafuta. Hiyo tushaelewa ulitafutwa.
Tunataka tujue sababu. Tukaongea na Evans, ndio? And then Evans akakubaliana atakuja aseme hivi vitu. Ndio as much as mimi bado kama naonekana vibaya, isikuwe ni mimi tu ndio kila kitu mimi ndio mbaya kabisa.
Bado unaonekana mbaya. Hata uende ulete guka yangu aseme ni ukweli.
Juu hata bado mwenyewe nilikwambia, kuna time nilikwambia Junne mwenyewe ndio alianzisha hii saga.
My friend.
Yeye ndio alikuwa, yani he's the center of everything hapa. Unaona? Kama hiyo time yote alikuwa anaenda na have fun na huyu msee, anakuja hapa kama amebonda. Mimi ningefanya nini?
How sure are you? How sure you nilikuwa naenda ku have fun naye?
Na si ulikuwa unakuja kwa nyumba kuna mamutu swing umebonda nini hizo zote zote.
So wewe unajuaje nilikuwa naye?
Steve, mtu wa approve ukweli hivyo.
Eh.
Kama ulikuwa unataka uprove wewe uko
Wewe pia wewe tulia, wewe tulia
Mi
innocent,
pia, wewe tulia.
swali yangu ni
Hiyo hutaniambia kitu.
aungeleta Evans ati akuja aharibie Junne, hapana.
Enda kwanza usote mambo yako na Dora kwanza ndio kuja uongee hapa.
Oscario, niko na swali tu muhimu nataka kuuliza.
Mwanaume akuangi hivyo.
Wewe umesema huo mtoto wa Junne ni wako, si umesema ni wako? Wewe umesema mtoto si wako, si umesema si wako?
Mimi sijasema si wangu.
Umesema hivyo.
Umesema aje?
Mimi nimesema huyu amesema
Umesema aje?
What does I doubt? What does I doubt mean?
mtoto ni wake. Mimi ni kudoubt, yeah,
Kudoubt ni kumaanisha nini?
What does I doubt mean?
niko 50-50.
50 50 50 50 my foot. Nyo.
50-50 na mtoto anakufanana.
Point yako madhe ilikuwa gani?
Point yangu ilikuwa wewe umekuja kuchafulia mtoto wangu jina akiclaim mtoto ni wake, si ndio? Wewe na wewe ako 50-50 ana doubt mtoto si wake, eh? Mko na any evidence ya kuonyeshana mtoto ni wako na wewe si wako?
Oscario hapa sasa. Oscario hapa sasa sisi since huyo daktari anafanyanga kazi on their side, on their behalf, sisi pia tunaweza taka daktari akuje.
Si mama na daktari. Hapo si mama, hata si mama na daktari.
For once sisi tuitishe sasa sisi kama hii side yetu.
Sawa.
Unaona?
Itisha.
Tunaweza sema daktari aletwe sasa juu wanasema ati what evidence do we have?
Eh, daktari atakuja, si unamtaka tutamuita.
Hey. Unajua mimi nashangaa sana.
Wewe uko na pesa ya kuita daktari wewe?
Muite.
Kwani unaona mimi sina pesa kama wewe maskini?
Muite.
Umewekwa, mtu amewekwa mwanamke.
Wewe ni maskini wewe. Wewe mtu nimekulea,
Muite.
Mtu umelelewa na
Muite, ita huyo
nimekufuga.
mwanamke.
daktari muite.
Umelelewa na mwanamke uko na pesa wewe.
Nimekulea wewe, mama yako, kijiji yenyu yote, sijui bibi yako, sijui
Shida kama ni pesa, shida si pesa bana, pesa niko nazo bana.
Pesa gani?
Mimi
Pesa gani?
Pesa
Pesa
niko na pesa.
gani?
Pesa gani?
ndio unaenda unalipana ndio mtoto wangu achafuliwe jina.
Sijalipana. Huyu amekuja kusema ukweli yake, the part of the story. Mimi sijamuita.
So ndo sisi tunakuuliza how sure are you he's saying the truth?
Kwa sababu angekuwa na like kama angekuwa na sema ukweli angekuja hapa.
Hakuna kitu atagain akisema uongo ma
Moso wananijua.
So bro, we kuja kusema hizo vitu zote 9, 10 ni hii. Okay, ungependa nini ifanyike? Ushasema vitu unasema. Unataka huyo mtoto wako, unataka mrudiane na Junne. What do you want, bro?
First of all, siwezi taka kurudiana na Junne sababu mimi nilisha give up na niko guilty sababu sikujua kona bwana. So nikaamua hata huyo mkid tu akae na yeye. Mi nikaenda nikaendelea na maisha yangu.
So ulitaka
Umekuja kuclaim mtoto ni wako ni wa nini na umtaki na huwezi taka kumtaka, huwezi taka kumlea.
Ni sababu niona vitu online. Maka naona maka sijui mmeenda kwa daktari, sijui ni mchawi, sijui ni mganga. Nikasema ndio huyu mimi huko siwezi enda. Nikaona nisaidia tu ndugu yangu nimwambie tu ukweli sababu nimeona pia ameingiliwa. Hey, shida imemulalia yote, nikaona ai hapana.
Na sasa benefit yako ni gani hapa? Juu umekuja kusaidia ndugu yako, benefit yako ni gani hapa?
This is just a guy.
Mtoto mwenye ni wako umekataa kumlea.
This is just a This is just a guy helping a brother out.
Hii ni brotherhood. Brotherhood.
Brotherhood, nimekuuliza nishai kutolea mimba?
Na mbona unaogopa daktari asikuje? Unasema utaki, unaogopa kwa nini? Kuna kitu unaficha hapo.
Huyo daktari kwanza mimi simuamini, niona ni kama mchawi, mganga.
Wacha akuje tuone hiyo uchawi yake.
Steve mwenyewe amesema atalipa daktari. Ita daktari.
Mimi nimesema
kama atalipa daktari.
Si umesema by the way uko na pesa ya kulipa daktari. Mbona mama yako anakataa? Mbona mama yako anakataa?
Hatutaki mchawi sisi. Hiyo ndio process.
Huyo mtu kwanza ni mganga.
Si umesema uko na pesa ya kumlipa, nitakupatia namba umuite.
Hata DNA si ati sisi hatuwezi fanya, tunaweza ifanya. Lakini Steve amesema daktari aitwe, ako na pesa ya kulipa daktari.
For once hata sisi tunaweza itisha daktari. Unaona? Tunaweza itisha juu nyinyi everything mna solving na huyo mganga wenu whatever called the mganga.
Kwanza niona venye alifanyia babako. Ah, huyo ni mganga.
Itisha. Mnadhani mnanishtua mimi na kukuleta kimtu kinasema nilitoa mimba.
Kwanza ni wewe unalipa baba.
Sishtuki na
Itisha huyo daktari.
Hana pesa huyu, anataka tu pesa yako ndio atumie.
Oscario, ita daktari wako akuje afanye hii kesi. Steve analipa daktari.